Isaya anamuongelesha mtu ambaye ni msukule, mtu ambaye roho yake imekuwa replaced na roho nyingine tofauti. Roho yake ikatolewa pembeni, na kwa sababu mwili pasipo roho umekufa, huyu mchawi akachukua roho ya kuzimu, roho ya jini, roho ya nyoka, akaiweka ndani ya mwili wa huyu mtu. Huyu mtu akaendelea kuishi hapa duniani. Sasa Isaya anakutana na huyu mtu, anamwambia hivi kwenye kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 18, anamwambia hivi: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu niliye nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama ye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Mstari wa 20 ndio na hapo nataka unielewe vizuri. Anasema hivi: unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini asikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Maandiko anasema kwenye ule mstari wa 20 inasema hivi: unaona mambo mengi lakini hauyatii moyoni. Lakini ukumbuke huyu Isaya alikuwa anamuongelesha huyu mtu, anamwambia sikilizeni enyi kiziwi, tazameni enyi kipofu. Anawaambia mnaona mambo mengi lakini hamuwezi kuyatia moyoni. Ina maana kwamba kwa sababu sasa huyu mtu roho yake imenyofolewa ndani yake na ikakuwa replaced na roho nyingine tofauti. Anatazama Bwana akiwa anamuonya, Bwana akiwa anataka kumweleza mambo fulani, anamsikiliza kabisa Bwana, lakini kwa sababu mwili wake na roho yake hazina ushirika, ziko mbali, yule mtu ana msaada kabisa. Hakuna vile anaweza yale maneno akayatia moyoni. Hakuna vile yule mtu anaweza akasaidiwa na yale maneno ambao Bwana anayazungumza kupitia kwa Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 8, maandiko yasema watu hawa wananisifu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kuna watu ambao akienda kanisani unaona kwamba huyu mtu anamsifu Mungu kabisa, anamwimbia Mungu kabisa, lakini kulingana na Mungu, Mungu anajua kwamba moyo wa huyu mtu ulishanyofolewa ndani yake ukawekwa mbali sana. Shetani aliutoa moyo wa huyu mtu akautoa mbali na huyu mtu. Kwa hivyo huyu mtu anatumia mdomo wake katika kumsifu Bwana, lakini moyo wake uko mbali. Na ujue kwamba maandiko yanasema ya kwamba waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Sasa kama moyo wako hauko ndani yako, ina maana kwamba Mungu hata ukimwabudu hawezi akapokea ibada zako, kwa sababu ibada ile Mungu anaikubali ni ile ambayo inatoka katika moyo. Sasa moyo wako ikiwa umekuwa replaced, ikiwa roho yako imetolewa ndani ya mwili wako na mchawi, na alafu sasa ukabakia sasa wewe ukiwa na ile jini ndani yako. Ndio maana utaona kuna watu wengi ambao ni mabinti wa praise and worship, wako kanisani kabisa, wanamsifu Mungu kabisa, lakini baada ya kuwa umefika wakati wa deliverance, wakati wa ukombozi, unaona wote wanalipuka pepo kwa sababu yule pepo ndiye alikuwa anaishi ndani ya huyu mtu. Wakati ule huyu mtu alikuwa anafanya ibada, alikuwa anaifanya ibada kwa mdomo, lakini moyo wake, roho yake ilikuwa imekuwa replaced na yule jini. Jini akakaa ndani ya huyu mtu, ndani ya mwili wake, lakini sasa roho yake ikatolewa, ikanyofolewa, ikatolewa ndani yake. Ndio maana Paulo anaongelesha Waefeso Anaongelesha Waefeso kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Anamwambia, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kumfuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga na roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Huyu ni Paulo anasema kuna wakati ambao mlifuata mfalme wa anga mkawa mmekufa. Yaani huyu ni mtu anaishi kanisani anamsifu Bwana, lakini kulingana na mbingu huyu mtu amekufa, roho yake imekuwa replaced na mkuu wa anga. Mkuu wa anga anaishi ndani yako, lakini sasa wewe roho yako imetolewa, imenyofolewa. Na unaona sasa huyu mtu anamsifu Mungu kanisani. Ndio maana sio kila ibada ambao watu wanaweza kuwa wanamsifu kanisani na Mungu anaipokea. Kuna ibada nyingine ambao mtu anamsifu Bwana, unaona kwamba watu wanamuimbia Mungu kabisa, lakini Mungu akiangalia anaona kwamba hii ibada hakuna vile haijamfikia hata kidogo. Maana ibada ile ambayo inamfikia Mungu ni ile ambao utamwabudu Mungu ndani ya roho na kweli, na sio kwa mdomo tu. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 8 anasema watu hao wananisifu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Sijui kama bado kufikia hapo naeleweka kwamba mtu anaweza kuwa anatembea duniani, ako na biashara zake, ako na kazi zake, anafanya chochote, lakini sio yeye anafanya hizo vitu, ni mtu mwingine tofauti. Na hawa watu unawajua wakati ule ambapo utaamua kufanya deliverance. Unaamua Roho Mtakatifu afanye msako, kwa sababu inawezekana kwa macho yako ya kimwili hauwezi ukaelewa hawa watu ukawaona hata kidogo. Sasa kwenye kile kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 27, nataka tusome pale, ndio utakuwa unaelewa vitu vingi ambavyo Yesu alikuwa anavifundisha lakini watu hawakupata kuvielewa. Kitabu cha Mathayo 23:27 inasema nini? Inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yameonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Yesu amekutana na Mafarisayo na waandishi. Farisayo ni level ya elimu, kama vile tunaweza kusema huyu mtu ako na degree, huyu mtu ako na diploma, ako na certificate. Walikuwa kwenye na level fulani ya elimu, lakini Yesu anapokutana nao, na ujue hakuna mahali ambapo tunaona Yesu anaenda shuleni kusoma, anawaambia ole wenu Mafarisayo na waandishi, kwa sababu kwa nje mnafanana na makaburi yaliyopambwa, yaliyotengenezwa vizuri, lakini ndani yenu ni mifupa mikavu. Yesu hapa anaongelea kuhusiana na mtu wa ndani na mtu wa nje. Anaongelea kuhusiana na huu mwili wako ambao unauona, na anaongelea kuhusiana na mwili wa rohoni. Anasema nje mmevaa nguo nzuri, mnaonekana watu ambao mko na akili sana, watu ambao mnazungumza vizuri, lakini kwa ndani ninyi ni kama ninyi ni mifupa, mnafanana na kaburi ndani, yani mmekufa kabisa. Huyu mtu anafanya biashara, huyu mtu anahubiri Injili, lakini kulingana na mbingu huyu mtu ni kama kaburi ambao ndani yake ni mifupa, ndani yake amekufa, ile spirit yake imeuawa. Na aliyemuua, ukitaka kujua ni nani sasa, utasoma ule mstari wa 33. Maana Yesu anasema, enyi nyoka na wana wa manyoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Yesu anapoangalia hivi, anaona ndio ni watu, miili ni watu, na wamejipamba, wamevalia manguo mazuri, lakini kwa nje wanaonekana kuwa ni watu, lakini ndani yao Yesu anaangalia, anaona majoka, anaona watu ambao wamekuwa replaced, roho zao zimenyofolewa ndani yao, lakini ndani yao zimetolewa na ndani yao kukawekwa majoka, maroho za majini zikawekwa ndani yao. Kuna watu wa namna hiyo ambao sio wao wanaishi. Kwa hivyo ukiona watu wengine, mtu anakutusi, mtu anakuchukulia vibaya, mtu anakuwa na wifu na wewe, usidhanie kwamba ni yeye. Inawezekana amekuwa replaced, roho yake imekuwa imenyofolewa ndani yake na akawekwa roho nyingine ambayo ni ya majoka ndani yake.